Mwaka wa khairi na baraka na amani na iman insha Allah taala. Jumaa la leo ingenasibiana sana kuzungumzia hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuchukua mazingatio katika jambo kama hili kubwa lililotokea katika tarehe Mtume sallallahu alaihi wasallam kugura kutoka Makka kwenda Madina na Uislamu ulivyopata nguvu, na ndio huu mwaka tulioko nao unanasibishwa na hijra, al-aamul hijri, ni mwaka ambao kwamba umenasibishwa na hijra ya kuwa leo mwaka wa 1444 kutoka kugura Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alipotoka Makka kwenda Madina mpaka leo hii imepita miaka 1444. Lakini kulingana na hali ya nchi ya kuwa wiki hii ambayo kwamba inatukabili ni wiki ya uchaguzi wa rais mpaka mashinani, tukaona ni muhimu tuzungumzie suala ambalo kwamba litahusu hivi sasa kivitendo, na zaidi mazungumzo yetu hayatolemea tumpigie chama gani wala tumpigie nani, lakini linalotuhusu zaidi ni kupigia amani. Kuna kupigia watu na kupigia chama na kupigia amani. Mazungumzo ninayoyagusia mimi na kuyazungumzia ni kupigia kura amani. Na kabla sijazungumza umuhimu wa amani katika Uislamu na namna Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zilivyosisitiza suala la amani, pia nataka kuwanasihi wale ambao kwamba wenye kadi za kura kwenda kupiga kura. La kwanza la muhimu ni hili ambalo kwamba nilotangulia kusema, tupigie kura amani kabla ya watu na kabla ya vyama. Ukiwa na nia hiyo, utamchagua kweli mtu wa amani na chama cha amani. Lakini ikiwa utapigia kura bila ya kuzingatia suala la amani, basi utampigia kura yule alokupa shilingi 500, awe hata ni mfedhuli, awe hata kama ni mdhalimu, awe hata hafai, kwa sababu ndani ya moyo hakukukaa umuhimu wa amani katika maeneo yako. Hilo ni la kwanza la msingi kabisa, ya kuwa tupigie kura amani. Na maana ya kupigia kura amani ni kuhakikisha kuanzia mazungumzo yako, mawasiliano yako, utetezi wako, kupigia debe kwako, kila jambo ambalo kwamba litafanyika biliyad, kwa mkono au bilisan au kwa ulimi, basi zote hizo zina reflect kitu cha kwanza, amani. Usitukane mtu, usitoe fudhuli mtu, kwa sababu amani hukosekana hata kwa neno tu, neno tu ukalitamka kwa kulikosea, ukachefuana roho na mambo yakaharibika. Na vitendo, mikono yetu, miguu yetu lazima iwe iko katika daira kama hiyo, na tutaziona aya na hadithi zinavyozungumzia masala haya. Nasaha nyingine ni kuwa tuelewe wale wanaopiga kura wenye kadi watakaorauka na kwenda, ya kuwa wewe hupigii kura roho yako. Yule atakaposimama hasimami kwa niaba yako, yule yuwasimama kwa niaba ya umma wote. Na nikizungumza umma wote, hata walioshindwa, yule alokwenda na kura akashindwa na yule alopeleka kura akashinda, yule atakayechukua kiti hatokuwa ni naibu wa huyo alompigia kura peke yake, la, yule atakuwa ni kiongozi wetu sote, waloshinda na waloshindwa.
Inapelekea nini? Inapelekea kwenye hii nukta ninayotaka kusema. Unapompigia mtu kura na wewe wajua huyu hastahiki, umedhulumu mujtama, kwa sababu yule atakayekaa pale hakai kwa kuwa ni wewe mmoja, yule yuwakaa pale kwa sababu ya watu wote walioko, wanaounga kura, wanaopiga kura, hata yule anayesema kura ni haramu pia huyu ni kiongozi wake. Huyu hawezi kufanya jambo, yule ndio ambaye kwamba atakwenda atafute maendeleo, atafute kila jambo ambalo kwamba litasaidia pale kwenye eneo ambalo kwamba liliopo. Kwa hiyo katika dhulma za mujtama ni mtu anapokwenda kupiga kura bila ya kumzingatia huyu ana maslaha katika mujtama au ana maslaha yangu peke yake. Ikiwa utampigia kwa kuwa ni maslaha yako peke yako, hiyo ni dhulma umefanya katika mujtama. Kuangalia tabia zake, na hiyo ndio ni msingi. Tusiangalie huyu ni tajiri mno, huyu ndio wa kupigiwa kura. La, masala ya mwenye kushika kiti sio kwa kuwa ni tajiri mno. La kwanza la msingi awe ana tabia, na tabia hazifichiki. Waliosimama wote tuwajua, hili ni jambazi, hili ni la drugs, hili ni la fitna na balaa, hili ajua roho yake tu. Na pia twajua huyu kweli hata hajashika kiti bado yuwatetea mujtamaa wetu, yuenda mbio kwa hili na lile kabla hajashika kiti. Kuna wengine wasubiri kiti ndio watetee mujtamaa. Kuna wengine katika walosimama watetea mujtamaa tayari wao miaka na miaka, aanguke, apande, ashuke, na utamwona hata hali yake pia mara nyingine bado haijakaa sawa kimaisha, lakini ana utungu na mujtamaa. Kwa hiyo isiwe kipimo chetu ni tajiri au ana mali au ana mabiashara. La, kipimo chetu cha kwanza awe kweli huyu ana tabia. Lingine awe ni mtu qualified, kwa sababu mtu akiwa na tabia nzuri, mashallah, ajua kuishi na watu vizuri, hateti na watu, lakini hayuko qualified, atakwenda kule akae kwenye kiti akisinzia, badala ya kupeleka atapelekwa, badala ya kufanya yuwafanyiwa, itakuwa tumpeleka kama sanamu tu pale, hana maana yoyote. Kwa hiyo hizo tabia nzuri ambazo kwamba tutaziangalia ni nani ambaye kwamba kweli huyu ana tabia, pia je, yuko qualified, anazo skills za uongozi, kuongoza umma? Ikichanganyika hapo, basi huyo tutampata ni mtu ambaye kwamba aweza kweli kutupelekea mujtamaa wetu. Kwa hiyo hii naona ni introduction ya kuzungumzia suala la wale ambao kwamba wenye kadi za kura watakwenda kupiga kura, wayazingatie sana maneno haya ambayo kwamba niliyoyagusa. Ama upande wa pili katika maudhui yetu tumesema ni nasaha kwa wale watakaokwenda kupiga kura, ndio hii kipande tumezungumzia. Sehemu ya pili ni sehemu ya amani. Watu wanapokwenda kupiga kura na yule anayepigiwa kura, mwisho kabisa wote watafuta mara nyingi maendeleo, maana wajua kuna hili halijafanywa, lakini huyu tukimpigia kura atafanya. Kuna tabu hii, wajua tukimpigia kura. Mazungumzo yote yaliyoko kwenye ma TV, maredio, mabarazani, ima utasema yule hatufai kwa sababu hawezi kufanya hivi na hivi, na huyu watufaa aweza kufanya hivi na hivi. Maendeleo, development. Haya maendeleo pakikosekana amani, hizo kura zako, fujo lako, panda shuka yako, kutoka kwako, kadi yako, yote haina mpango wowote. Huwezi kufanya jambo mahali ambapo kwamba hakuna amani. Mara nyingine weza ukaluzi kwa kiongozi unayemtaka, Lakini usilose amani inayotakikaniwa. Lose mtu lakini usilose nini? Amani. Ukilose amani, hata kama ni mtu wako ndo aliyopanda, ule upande wa pili wakaitoa amani pale mahali, wewe pia hutofaidika naye huyo uliomchagua. Tumeona nchi jirani hali zake, twaona nchi ambazo kwamba mpaka leo hazijapata amani, hali zao za kusikitisha. Na mara kadhaa mimi nimetaja mji wa Syria. Ukienda Sudan, ukienda Ethiopia, haya mambo nimeyaona kwa macho, sio masala ya kuzungumziwa au kuangalia video au YouTube au popote, la, kwa macho. Barabarani mji wa Sudan, barabarani mji wa Ethiopia, utawakuta wamama, wasichana, watoto wadogo wa Kisiria wazunguka wakiomba. Haingii kwenye mawazo zamani mji wa Syria Sham ilivyokuwa imeendelea, mji wa zamani huu toka kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Civilization iliyoko pale ni hali ya juu sana, uchumi wake, wataalamu wake, madrasa zake, skuli zake, university zake, mambo yao ni mambo mazuri. Lakini kukosekana amani, leo mabanati zao, watoto wao wako Addis Ababa. Mtu ambaye kwamba labda yuwasafiri atafute kutransit, sisi wa Kenya hatuhitaji visa Addis Ababa, Ethiopia kuna uhusiano mzuri. Omba masaa 10 hivi uteremke kama masaa 4, uende ukachungulie tu barabarani, utaona watoto wa Kisiria wameenea katika barabara, wanawake, mabanati, watoto, kwa sababu wamekosa amani. Sudani hali kadhalika. Kwa hiyo yule ambaye kwamba atakayeshinda, yule atakayeshindwa akimkosesha amani, wewe pia wenda na maji. Kwa hiyo masala ya amani, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahih aligusia mambo matatu. Akasema mtu akiwa ana haya mambo matatu, basi aelewe ulimwengu mzima ameutia mkononi. Sio nyumba yako au mtaa wako, kwa wewe ni watambulika mzee wa nyumba 10 au ni chifu au ni mbunge au yani wa eneo la, ulimwengu mzima uko ndani ya mkono wako kama una mambo matatu. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, man asbaha minkum aminan fi sirbihi, mtu ambaye kwamba atamka asubuhi yuko na amani kwenye mahali pake, muafa fi jasadihi, ana afya kwenye mwili wake, indahu qutu yaumihi, ana chakula cha hiyo siku, fakaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha. Wewe umeamka kuna amani, umeamka una afya, sio watafuta daktari, na umeamka mashallah, watembea, una homa, una uko vizuri. Umeamka store kuna mchele kilo 1 na chumvi na makaa na mchicha, yani unao chakula siku hiyo. Mtume akwambia ulimwengu mzima wewe ndio ni mfalme, umeubeba ulimwengu. Kuna watu ni wakubwa katika ulimwengu, wakubwa wamekuwa mpaka ma prime minister, lakini ameamka na yeye ni aminan fi sirbihi, mji wake una amani, lakini ghair muafa, yuko hospitali, aweza kuwa yuko ICU kama ana faida gani ile siku? Yapita hivi hivi, haitambui ile siku. Kweli mji una amani, kweli akaunti yake sio kutu yaumihi, sio ana chakula cha siku, la, huyu ana kutu umrihi, ana chakula cha umri wake wote, mabilioni ya mapesa yamekaa, lakini ghair muafa, hana afya. Mtume asema huyu bado, hata kama ataitwa prime minister yuko ICU, tufanye hivi na hivi, hakuna cha prime minister wa mbele wala wa nyuma, hana faida ya ulimwengu. Siku ile kwake haipiti vizuri. Na huyu mwingine ambaye kwamba atakuwa yeye amani ipo, afya ipo, ameamka kukavu, ndani ya nyumba hakuna hata robo kilo, hana hata shilingi 10. Yani ile Leo nitakula vipi? Ukishakuona ana na mke au watoto, basi ndio taabu, ametoka sura kama ngumi, amejikunja hivi, hajui afanye nini, nitarudi vipi nyumbani, nitakwenda kufanya nini, mpaka iwajiwa na fikra mbaya, nitaiba vipi? Ayo, ndio maana katika majukumu ya serikali ni kuhakikisha kila mtu anapata bases zile, kula, kusoma, afya. Hizi ni vitu lazima, vikikosekana vinaharibu amani. Sasa huyo ambaye kwamba ameamka ana amani, ana afya, lakini hana kutu yaumihi, ni tension, stress, hawezi kuwa na raha, atakuwa yeye siku imeshamkoroga. Sasa haya mambo matatu, amani, afya, chakula cha siku, huwezi kutafuta cha nne kwa mimi nakosa gari na tension, ni umejitia tension. Huwezi kutafuta ya kuwa mimi sina buti la model hii ambayo kwamba style hii imetoka au nguo hii au ile, hiyo ni wewe umejitia kwenye tension mwenyewe. Lakini kama una haya mambo matatu ambayo kwamba ni basis alizozitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi jua wewe ndio ni mfalme wa ulimwengu, usibabaishwe na aloshinda aloshindwa. La, amani ndiyo kitu cha msingi katika maisha kama alivyotushiria Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndiyo Mola Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa iwaeleza katika neema za Makka na kwa Makuraish, sura ambayo kwamba wengi wetu tumeihifadhi, akataja suala la amani kabla ya uchumi. Mola Subhanahu wa Ta'ala akazungumzia masala ya amani, ya kuwa amani inapokuwa haiendi vizuri, hatari tayari yatokezea. Mola Subhanahu wa Ta'ala akituambia, wadharaba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan yatiha rizquha raghadan, mji umetulia, riziki zaja, lakini watu kama hawa wakakufuru neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi Mwenyezi Mungu alifanya nini? Faadhaqaha Allahu libasa al-ju'i wal khawf, njaa na hofu, kukosa amani. Ndio alipozungumzia masala ya Makka na Al-Kaaba akasema nini? Liilafi Quraish ilafihim rihlata ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf, amanahum min khawf, ili watu wawe wametulia. Wakiwa watu wana hofu hawawezi kuishi kwa uzuri katika maeneo yao. Ndio akituambia Nabii Allah Ibrahim alayhi salam. Nabii Allah Ibrahim alayhi salam alipokuwa iwaiombea Makka, mwanzo aliiombea amani, kisha ndo akaiombea uchumi au chakula. Nabii Allah Ibrahim asema, wa idh qala Ibrahim rabbi ij'al hadha baladan aminan warzuq ahlahu min athamarat. Ingewezekana wala si ubaya katika kuomba akasema Allah, rabbi urzuq ahlahu min athamarati waj'al hadha baladan amina. Yawezekana pia, lakini kwa kuwa kukikosekana amani hakuna maendeleo. Ndo hata Alimamu Razi asema mtu hata kama ana chakula, ana mafuruti, ana vyakula, ana nyama, kisha asikie risasi imepigwa mahali, naye alikuwa ana njaa, amekaa yuwala, ataka kula, akasikia risasi, akasikia kelele, huyu atalizingatia amani au awache nini haraka? Yani kipi atakipatia kipaumbele? Sema appetite itaruka, njaa yote iliyokuweko labda ya masaa 9 itakimbia, kwa sababu hofu inashinda ule nguvu ya njaa katika mwili. Ndio maana Nabii Allah Ibrahim alayhi salam, kitu ambacho kwamba alikizingatia mwanzo katika dua yake ni kuiombea amani, kisha na kuombea uchumi. Nabii Allah Yusuf alayhi salam, Nabii Allah Yusuf alayhi salam walipokuja watu wake, ikawa kitu muhimu, hata watu wa serikali wanajulikaniwa, Ukiwatembelea au wakikufikia, mwanzo hukubashiria amani, yani ajua kuwa hii ndio ni kitu lazima. Mwanzo wewe umefika karibu, uhisi amani, uhisi nyumbani kwako. Na hata sisi katika maisha yetu ya kawaida, yani mgeni akija waambia la, feel uko nyumbani. Wajua maana feel uko nyumbani ni amani. Jisikie vizuri, hakuna taabu itakayokupata. Nabii Allah Yusuf alayhi salam, Mwenyezi Mungu atuambia falamma dakhalu ala Yusufa awa ilayhi abawayhi wa qala dkhulu misra insha Allahu aminin. Amani ambayo kwamba hutaipata mahali kama hapa. Nabii Allah Musa alayhi salam, mtokea miujiza mikubwa mbele yake, lakini ikawa kitu cha kumtuliza katika miujiza kama yale ni kuambiwa wewe uko kwenye amani. Wa an alqi asaka falamma raaha tahtazzu kaannaha janun walla mudbiran wa lam yuaqib ya Musa. Hapa sasa Mola Subhanahu wa Ta'ala akamuita ya Musa aqbil, njoo, wala takhaf innaka minal aminin, wewe uko kwenye amani. Na hata Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wa fathi Makka alipoingia, na watu walikuwa na babaiko kubwa, jeshi lilikuwa ni kubwa, akawa ataka kuondoa hii hofu. Wajua, ukiingiwa na hofu yaleta depression, yaleta maradhi mingi sana. Amani ikitatizika yaleta maradhi mingi. Wewe angalia nyumbani tu, ukiibiwa au kumvunjwa kidogo kwenye dirisha, siku ya pili ukija, huyu mwizi hakuwahi, lakini alikuwa ameanza. Uangalie ile siku kichwa chako na fikra zako zitakavyobadilika. Hujapigwa, hujaibiwa, lakini upata signal tu ya kuwa kuna mtu alijaribu hapa. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam Maka alipokuwa yofanya fathi, watu waliingiwa na hofu kubwa sana, wakaona leo ni kumalizwa hapa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa risala kubwa, message kubwa sana kwa watu wa Maka, akawaambia man dakhala dara Abi Sufyan fahuwa amin, mtu atakayeingia nyumba ya Abi Sufyan basi amepata amani. Na toban Abi Sufyan sio kuwa nyumba yake ilikuwa ni kubwa na godown wala nini, la, kuna Maabu Sufyan kila mahali. Kwenye family kuna Maabu Sufyan, kwenye mitaa kuna Maabu Sufyani, kwenye mji kuna Maabu Sufyani, kwenye nchi kuna Abu Sufyani. Yani asipotajwa jina huwa hana raha. Mbona mimi nahudhuria hata jina langu likutajwa? Mimi nilikuweko pale, basi hata spika sikupawa, kuna miji hata fatiha sikutambuliwa. Hawa huitwa Maabu Sufyani. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abu Sufyan alikuwa yuko hivyo, apenda ile ukubwa. Basi akasema mtu atakayeingia kwa Abu Sufyan atakuwa amepata amani, akasikia raha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema man alqa silaha fahuwa amin wa man aghlaqa babahu fahuwa amin. Yani wewe utoke nyumbani kwako mathalan uende kwa Abu Sufyan, wewe mwenyewe nyumba yako ni amani, khalas, ushapatiwa garantia ya amani. Hii iliwapatia tamaa kubwa watu wa Makka na kutulia na kutopata babaiko. Kwa hiyo suala la amani katika hii hali ambayo kwamba tunaoenda tulizingatie. Ndio utakuta Mtume sallallahu alaihi wasallam mwezi unapoandama, mwezi ukiandama, dua ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba akisema, Allahumma ahillu alaina bil amni wal iman wasalamati wal islam. Mwezi umeandama, basi mwenye Mtume sallallahu alaihi wasallam hajaangalia kitu, mwanzo yuangalia nini? Ya Rabbi, huu mwezi wa umeandama kwetu kwa amani na imani na usalama hapa mahali, huu muda ambao kwamba tutakao kwenda nao twende kwa salama. Kila mwezi ukiandama, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikileta dua kama hii. Ndio utaona pia ibada zetu tukikosa amani pia huwa zabadilika. Swala sisi uswali kawaida raka nne, imamu wetu hapa alasri tukaswali raka nne na imamu wetu magharibi, lakini kukikosekana amani mpaka swala pia kuna swala inaitwa salatul khawf, yabadilika kabisa, badala ya nne za mbili, badala ya kuswali zote kwa pamoja, wengine grupu la kaa kule, grupu la kaa huku. Ina nidhamu yake ambayo kwamba ulama wameieleza.
Mpaka swala yabadilishwa namna yake kwa sababu ya nini? Kukosekana amani. Haj na umra, Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuambia fa idha amintum, fa idha amintum, ukiwa sasa mmepata amani, faman tamatta'a bil umrati ila al hajj, kuonesha kuwa hayafanyiki bila ya amani. Wewe angalia amani iliyokosekana kwa corona tu. Hajj miaka mitatu ilikuwa haieleweki, watu hawana nafasi, amani ya maradhi tu, yani kuingia maradhi kumekosekana amani. Sasa na amani ya vita itakupeleka wapi? Kwa hiyo masala ya amani Uislamu umezungumzia na umeliangazia kwa sura kubwa, hata mpaka kuingia peponi pia. Watu wakiingia peponi wasiingie na wasiwasi. Mola Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani akatuambia nini? Udkhuluha bisalamin aminin, ya kwa watu wakiingia waingie kwa amani, mtaingia kwa salama na aminin. Akitusifia tena watu wa peponi, wa hum fil ghurufati aminun. Hizi aya zote mbili za watu wa peponi, sio ukaichanganya na ile ya Misri, zimefanana katika swigha kidogo. Kwa hiyo mpaka peponi watu wanapatiwa nini? Itmiinan ya kuhusu suala la amani katika maeneo walioko. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia Muislamu wa kisawasawa, Muislamu wa kisawasawa ni yule ambaye kwamba amina nnasu ala dimaihim wa amwalihim. Muislamu wa kisawasawa ni yule ambaye kwamba watu watapata amani, wameaminika katika damu zao na mali zao. Yani wewe hukuwa sababu ya kumwaga damu, wewe ndio ni mu'min. Wewe hukuwa sababu ya kuharibu mali ya watu, wewe ndiyo ambaye kwamba unakuwa ni mu'min. Ndio katika dua maarufu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba, Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiya fi dunya wal akhirah, Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiya, tena kwa swigha fi dini wa dunyaya wa ahli wa mali, Allahumma astur aurati wa amin rawati. Ipe amani hofu, usiwe na hofu. Hii dua Mtume sallallahu alaihi wasallam kila asubuhi na usiku, asubuhi na usiku, mbali ile ya mwezi ya kila mwezi, asubuhi na usiku Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akileta dua kama hii. Kwa hiyo khulasa ya mazungumzo yetu ya kuwa masala ya kura ni hayo ya Jumanne, ambapo kwamba atakaokuwepo yoyote ambaye kwamba mwenye kadi ya kura achunge masala kama haya ambapo kwamba tumeyagusia. Tupigie kura amani kabla ya chama na mtu. Pigia kura amani kabla ya chama na mtu. Nikikusudia pigia kura amani ya kuwa wewe unapokwenda, unapozungumza, hakikisha wazungumza mambo yaende kwa usalama. Tuna watoto wa mama na mtu ambaye kwamba anaanza kushout mazungumzo ambayo kwamba wayaona yanaweza kuharibu, hakikisha umefanya nini? Umemtuliza ili kusiwe na uharibifu. Watu wapige kura zao, tumalize. Atakayepanda amepanda, atakayeanguka ameanguka. Lakini atakayepanda apande, kisha na sisi tuvuruge amani. Hata kama ni wewe umempandisha, hutafaidika na hicho kitu, sote tutaenda na maji. Kwa hiyo Allah Allah, suala la amani, na tumuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala insha Allah Ta'ala atupitishe kwa salama katika jambo kama hili, na Mwenyezi Mungu atupatie badala njema ya uongozi. Tumesumbuka na ni kumshtakia ni Mola Subhanahu wa Ta'ala ya kuwa tumesumbuka, tumeonewa, tumedhulumiwa. Hili jambo liko wazi katika miaka iliyopita na baadhi ya viongozi. Kwa hiyo tumomba Mola Subhanahu wa Ta'ala aondoe katika roho za hao wenye kupiga kura ubinafsi, maslaha yake, maslaha ya mtu wake. Iwe kweli mtu akifika pale atapigia kura mwenye maslaha ya Waislamu na umma wote insha Allah Ta'ala. Wal afu.